Kuzikwa. Mtu mwingine ako hapa ni spika, tunampeleka spika. Mtu ako na kitambi na hajui kutumia kitambi yake mzuri. Anaenda akajitangaza ni mkubwa kuuzi. Na hajui the minimum of kuuzi. Nataka niwaambie watu wa tuta hawana agenda. Huyu jamaa ni engineer lakini bado hana kazi. Anasema William Samoei hana kazi. Unapata mwingine ni mwalimu anatembea na koti moja kama mganga na kiatu moja. Na anaishi hapa sote na ni mwalimu. Na anasema two term. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kuja ubebe hapa vibaraka zako upatie kazi. Ndio tuseme hata si one term. Kuja ubebe vibaraka zako hapa. Kuna mwingine Tolman hapa. Ni mtu amesoma, anatoka kwa vibali watu wako sharp, lakini ameshikwa na kasumba ya ujinga. Anafuata watu wenye hakuna. Kizungu mingi na hakuna kitu. Ndugu yangu, wewe ni mtu unatoka na baba, ichanuka. Watu wamepewa na akili kama hii yako. Wewe ni mtu mwerevu, toka kwa two term. Hata watu kweli na kurumiaka na liuza huyu jamaa kina Ng'ondo kuna akili kweli. Unajua kwa nini Ng'ondo alikufa? Aliuliwa kwa sababu hakuwa mtu wa two term. Na wewe hujui ni mtu una jirani wako. Nataka niwaambie Wajaluo, mfungue kichwa. Wewe unafuata mtu mwenye usaidiki. Wewe umeenda maandamano bado unararandaka tu kwa gunia. Wewe utaandamana lini? Bado angalia maisha yako. Wewe unafuata kina Raila. Raila sasa amepeleka Dubai. Wewe sasa ukigonjeka ukianguka hapa unapelekwa pale Mama Lucy. Watu wa Jacaranda usipogoma hutadungwa shindano. Utakufia kwa hiyo kitu. Alafu bado unasema two term. Two term mpaka zero. Wacha niwaambie kitu moja. Sisi kitu tunajua 2027. 2027 William Samoei Ruto hata achukue Obura Kwera ng'imeti wake, tunampiga bila condom, bila maji, aende nyumbani. Huyu jamaa mimi nataka niwaulize hapa, Ruto sijui alileta sijui ingine tulikuwa tunakopa hapa ilikuwa inaitwaje? Hustler Fund. Atakupatia je Hustler Fund mjalipa? Atakupatia sijui nyota na hujalipa Hustler Fund. Wewe unajua Ruto. Wacha nikuambie, bwana, wacha kutumiwa kama mtu mjinga. Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilitumika kwa ya kutosha na nikakuja nikachanuka kwa sababu ninasema one term. Mimi sitaki kulia tena 2027. Nimechoka nikiona watu wakisherehekea, watu wakisema Obire Obire tena, wakiimba na sisi tunaingia tunaangalia hivi. Raundi hata mimi nataka nicheke venye watu wanachekanga. Mimi nimeweka beti yangu itachomeka raundi hii. Bali George Natembeya yako, Kalonzo yako, Matiang'i yako, Riggy G yako. Hii haitachomeka. Hiyo tafadhali Ruto akufe tuchukue kitu. Hiyo ndio tumekubali. Nakuambia raundi hii tafadhali Ruto akufe, sisi Wakenya tukufi. Na mimi nataka niwaambie kama William Samoei utafikiria hii Kenya ni yako, 2027 ujaribu kalie hii kitu, tutajua kuumbwa ni nje. Tutakukimbiza hadi upite siku hiyo ukiendanga. Ukipita hapo Kisumu, watu wa Kisumu wanamalizana na wacha nikuambie kitu moja. Wajaluo ni watu wajanja. Wajaluo wataona Mluo amewekwa pale kwa ballot, hawezi pigia Ruto kura. Tafadhali mimi nikufa na Mluo kushinda kukufa na Mkale. Mimi siwezi patia Mkale betting yangu. Mkale amekuwa kuongozi miaka nenda miaka rudi. Tena ndio huyu mwingine amekuja kutunyanyaza. Huyu sasa hata saa hii unapata watu wanasema two term hapa ina waimeraruka. Akienda mtoni anatoa na long long yote hawezi tumuone chupi yake. Ananunua chupi na nini? Na Raila ameweka mtego huko, hakuna pesa watu wa two term wanapata. Bwana, nataka nikuambie, mimi sichukui Raila nikimalizia. Mimi nataka niwaambie Raila Amolo Odinga, msidanganywe. Raila ni mgonjwa, lakini wataki kusema. Hakuna venye mtu anaweza toka nje. Hata kuna viongozi wa Jaluo wanasema tuombeni Raila. Kwa nini mtu mnatudanganya? Mtuambie Raila ako wapi? Hiyo ndio kitu nataka kujua, Raila ako wapi? Msitudanganye, Raila ni mzima na kumbe ni mgonjwa. Mimi nataka niwaambie Raila kutoka aende kwa serikali ya William Samoei Ruto, Raila amekuwa na ugonjwa mingi sana.
Kabisa.
Which means huyu Ruto ndo anajua kile inakula huyu Raila Amolo Odinga. Unajua Raila juzi alisema wanasimamisha mtu wao, ndio ugonjwa Raila ikaanza. Ni nini inaendelea? Bwana.